Katika sehemu husika na kutekeleza ibada hiyo tukiwa salama, tukiwa na afya njema, na tujalie tuitekeleze hija hiyo kama tulivyofundishwa, tulivyoelekezwa na mashehe zetu.
Ukamatie, lakini hawa hawataki.
Naam. Kiti basi kisogee hapa.
Haina tabu, wewe tu.
Naam, mada niliyopewa, niliambiwa niifikishe ni kuhusu makosa yanayofanywa na baadhi ya mahujaji wakiwa katika utekelezaji wa ibada zao za hija. Makosa sio mengi sana, lakini ni mengi. Ni mengi kwa sababu haji unaweza ukaenda ukawa kuna jambo hata ulikuwa haliko kwenye mpango wako wa kulifanya, lakini ukafika ukaona watu wanafanya na wewe ukafanya. Sasa nitajaribu kueleza kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoniwezesha baadhi ya makosa ambayo yanafanyika. Haya ni yale ambayo wameyataja mashehe katika vitabu, lakini pia tutataja na yale ya kwetu ambayo tunayakumbuka, ambayo tunakuwa tunayafanya. Jambo la kwanza ni makosa katika ihram. Sote tunafahamu kwamba katika nguzo za hija, nguzo ya kwanza kabisa ni ihram. Ihram, tumeambiwa ihram ni kutia nia. Baada ya nia ndiyo sasa matendo mengine yanaendelea, unakuwa uko ndani ya ibada ya hija. Kuna tofauti kati ya mtu kutia nia ya kufanya ibada na nia ya kuingia ndani ya ibada. Hapa tulipo sote sasa hivi tuna nia ya kufanya ibada, lakini bado hatujatia nia ya kuingia ndani ya ibada yenyewe. Sasa hiyo nia ya kuingia ndani ya ibada ndiyo inayoitwa ihram, ambayo ni nia ya kuingia katika ibada. Sasa katika hili jambo la ihram kuna kosa moja kubwa ambalo mara nyingi watu wanajisahau na watu wanakuwa wanalifanya, angalau kwenye ibada ya hija, kwa sababu watu tuko wengi. Mara nyingi watu hilo linawakosa hilo kosa, lakini zile ibada za mtu peke yake, kwa mfano mtu anaenda umra akiwa peke yake tu kwenye ndege, hana mwenzake, ili kosa mara nyingi watu wanaingia nalo, ni kutia nia ya hija ama umra baada ya kuvuka mikati. Kutia nia ya ibada ya hija ama umra baada ya kuvuka mikati. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hii nia ya kuingia kwenye umra ama hija ameiwekea maeneo maalum. Kuna eneo maalum, maeneo maalum Mtume aliainisha kwa watu wanaotoka pembe zote za dunia. Anayetoka huku mikati yake ni hii, anayetoka huku eneo lake, kila mmoja eneo lake kulingana na njia aliyoifuata. Sasa wewe ukiangukia kwenye eneo fulani, kwa sisi ambao tuko mbali na eneo la Maka, ukisafiri ukaangukia katika eneo fulani katika yale maeneo Mtume aliyoyaainisha, ni lazima utie nia katika maeneo hayo na usivuke bila kutia nia. Ukivuka utakuwa wewe umeacha wajibu katika wajibu za hija, kwa sababu kutia nia ni nguzo, lakini kutia nia kwenye eneo lake husika ni wajibu. Kwa hiyo ukivuka mikati ni lazima utie nia ili hija yako iwe sawa sawa. Lakini sasa utakuwa umetia nia nje ya au baada ya kuvuka mikati. Nia tayari umeipata, lakini umeipata nia baada ya kuvuka mikati, umeacha wajibu katika wajibu za hija, ambapo utalazimika kuchinja mbuzi ama kondoo kwa ajili ya kosa hilo. Sasa mara nyingi watu wanapita mikati, wanaambiwa jamani, sasa hivi tuko mikati, wanaokwenda kwenye ibada ya umra ama hija watie nia. Mtu anakwepesha kwepesha mpaka ndege inavuka. Unajua ndege inakimbia mbio nyingi sana, Eneo lenyewe la mikati sio eneo kubwa. Kwa hiyo ukishaambiwa tuko mikati, haraka tia nia, na nia ni moyoni tu. Sasa naingia kwenye ibada ya hija ama umra. Kisha ileta hiyo ndani ya moyo wako, unaanza talbia, tayari wewe umeshaingia katika ibada. Ukichelewa kuanza hiyo nia, ukaanza kufikiria mambo mengine mpaka ukavuka mikati, tayari ushafanya kosa. Hili ni kosa ambalo watu wanatakiwa kuwa makini nalo. Kwenye nia mara nyingi kosa ni hili, ndio kosa kubwa. Lakini kuna kosa ambalo pia linatokea mara kwa mara, ambalo hili ni kosa la kiitikadi zaidi, kwamba tunaitakidi kwamba kule kusema labbaik Allahumma umra au labbaik Allahumma hajja, tunaitakidi kwamba ile ndiyo nia. Wakati kuna mahujaji anasema maneno hayo, moyoni kwake ile nia haipo, anafikiria vitu vingine kabisa. Amesikia watu wasema labbaik Allahumma, naye akasema labbaik Allahumma bila moyoni kwake kuwa na kitu. Hili ni kosa, na hili linaweza likawa kosa kubwa sana, kwa sababu wanawachuoni wote wa Kiislamu, madhehebu yote ya Kiislamu, katika nia ya ibada yoyote wamekubaliana wote kwamba nia ni moyoni. Nia mahala pake ni kwenye moyo, sio kwenye ulimi. Lakini kuna wanawachuoni wameona kwamba kusema ni jambo zuri litakalo na sababu yake ni litamkumbusha Muislamu kwamba anatakiwa kutia nia. Hata ukiingia msikitini, nia ya swala ni ile ya moyoni. Ukisema kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi'i, wanasema kwamba kutamka nia ni vizuri. Wao lengo lao nini kusema kutamka nia ni vizuri? Ili kama Muislamu umeingia msikitini na mawazo mengine, usije ukajikuta unaleta takbiratul ihrami kabla haujatia nia. Kwa hiyo ukisema kwa ulimi, moyo utakumbuka. Sasa wote wanakubaliana kwamba lau ulimi wa mtu utatamka nia ya ibada yoyote ile, lakini moyo wake ukawa haukuufikiria, yani haukufanya chochote, hiyo nia sio nia na wala haikubaliki kwa wanawachuoni wote bila kubagua madhehebu. Hili jambo naomba likae vizuri, watu wasije wakafikiria madhehebu ya Imam Shafi'i wao wanasema nia ni mdomoni. Hapana, wao wanasema ni vizuri kuitamka nia mdomoni ili moyo ukumbuke. Sio kwa maana wao wanapingana na wenzao kwamba nia ni moyoni. Hapana, wana wachuoni wote wanakubaliana kwamba nia ni moyoni. Hili nalo tuliangalie, unapoleta talbia, unaposema labbaik Allahumma, moyo wako ukoje? Moyo lazima nao uwe unayatamka hayo maneno, na tunajua kutamka kwa moyo ni kule kukusudia. Na ukiangalia, tukamilishe kipengele cha nia, ukiangalia ndani ya vitabu katika fiqh ya Imam Shafi'i utakuta kwa uwazi sana kwamba madhehebu ya Shafi'i ndiyo yana msimamo mkali sana kuhusu nia kuwa moyoni. Kwa sababu gani? Ukienda kwa mfano madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, wao wanasema nia ni sharti. Nia hata kwenye swala, nia ni sharti ya swala, sio nguzo ya swala. Lakini Imam Shafi anasema hapana, nia ni nguzo ya swala. Nini tofauti kati ya sharti na nguzo? Sharti ni jambo la lazima katika ibada, nguzo ni jambo la lazima katika ibada. Lakini sharti ni jambo linafanywa nje ya ibada yenyewe, linakamilika ndio mtu anaingia kwenye ibada. Nguzo inafanyika ndani ya ibada yenyewe, haiwezi kufanyika nje ya ibada. Ndio tofauti ya sharti na nguzo. Sasa Imam Shafi anasema nia ni nguzo. Halafu Imam Shafi anasema ili nia iwe sahihi na ili swala ya mtu iwe sahihi, nia inatakiwa iambatane, iende sambamba na takbiratul ihram, ziende pamoja.
Haya, niambie, nia ikiwa ni mdomoni utazitaendaje pamoja takbiratul ihram na nia? Kwa lazima moja itatangulia, moja itachelewa. Ili ziende sambamba, ziende pamoja, kwa maana nia ni moyoni, takbiratul ihram mdomoni. Kwa hiyo takbiratul ihram inakwenda na nia kwenye moyo inakwenda, vinakutana sambamba. Haya ndiyo maneno ya Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Sasa hapa utaona kwamba nia ni moyoni. Kwa hiyo talbia tunatakiwa kuileta